Mi naweza kaa hapa chini na watu wa data centers wale walicome up na hiyo figure wakaambia president, and I can prove to you it's been inflated, and that's them. Wacha tu sasa tubonge juu ya housing. Ikicome to stories za housing, I think shida Wakenya wengi wako nayo ni uchikimseka Gachagua akitoka, na tutabonga juu ya Gachagua baadaye, but Gachagua akitoka alafu atuambie tuko biz, that gava iko biz, ile design for every kama ni concrete ni president, ikiwa ni hii ni president, tuko biz. Alafu hiyo time akisema kitu ka housing, juu mi siko involved na housing, itakuwa zile okay, si understand, but one thing ile naelewa ni tech. So hii idea ya SHA, for example, tulikuwa hapa na Abdi Mohamed, such a noble idea, but sasa mnajua vile mmeiharibu. Kwa nini mmeiharibu? Cause mumeiimplement to a tech savvy population that knows that the numbers have been inflated. Unacheki, the numbers have been inflated. How? Nilikuwa hapa na boy fulani, maybe pia siku moja utaenda kwa nini yake, kwa podcast yake anaitwa Coffee Pump Podcast, anaitwa Sajid Vayani. Sajid Vayani alikuwa nabonga juu ya if Kenya was to build the state of the art, the best state of the art data center for SHA, it would cost to maintain it for the next 10 years, it would cost a maximum of $100 million. Hii yenyu, hii ye mwenyewe kwa data center, hii yenyu, na ye pia alistudy tu majuu tu kaa wewe, so anaelewa hizi vitu. Ya hii ya gava imecost $800 million. So kwetu tukiangalia tuone 91 billion inaenda kupotea 'cause haijatoka. We don't now see the good because we are like, you can save us with 100 million. Why are you using 800? It's such a noble idea, but you spoil it because of corruption, you spoil it because of inflating numbers, and you spoil it to a population that understands. Mi naweza kaa hapa chini na watu wa data centers wale walicome up na hiyo figure wakaambia president, and I can prove to you it's been inflated, and that's the same thing happened na gava.
Oh, unasema hii Unasema hii figure ya 104B.
Ya 104 billion. It's in 10 years. And this guy was saying in 10 years the best state of the art ile inaweza compete, ile hata inaweza host White House, would cost $100 million, because kuna hizo initial costs, which ni bigi, but afterwards it just keeps going down. So tukicome to schedule licensing nini, so you see, it's such a noble idea, but it's coming with the beast of corruption attached to it. So now